Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mtangazaji?
Mbona mmepoa sana kama hamyataki matokeo ya ushindi hivi ya pointi 3 muhimu za kuwapeleka robo finali?
Hamna kupoa.
Yeah.
Sisi hatuna starehe kupoa. Sisi staili yetu ni kuamsha mwanzo mwisho, na tunaisupport timu yetu kokote tunapoenda.
Kesho sasa mnaingiaje?
Ndio. Kesho tunaingia na formula ni ile ile, gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yaani tunajua kama nini tunachoenda kukifanya pale tunapoingia uwanja wa Taifa.
Wanasema mmechange kidogo slogan ya gusa achia twende kwao, slogan inaenda kesho gusa achia mpaka robo finali.
Sasa slogan imebadilika. Tangia siku zile nilikwambia slogan ya Yanga sasa ni gusa achia twende robo. Ile gusa achia twende kwao ni hapa kwenye ligi.
Yeah.
Sasa tuna program ya gusa achia twende kwao.
Kama wanakasirika hivi.
Lazima wakasirike wale wenzetu wanacheza mashindano ya kupigana. Sisi tunacheza mashindano ya Champion League. Kwa hiyo tuko tofauti sana na wale. Yaani sisi ni wakubwa kuliko wale, na ndio maana sisi tunacheza klabu bingwa, wao wanacheza shirikisho.
Wamefuzu robo finali lakini hawana furaha.
Wamefuzu robo finali, hawana furaha kwa sababu matokeo ambayo walikuwa wanayapata sio matokeo ambayo yanahitajika. Sisi tulifuzu, sio kufuzu. Sisi tulicheza finali ya mashindano wanacheza wao. Na finali yenyewe vile tulishinda, kanuni ndio ilisababisha sisi tusichukue ubingwa. Kwa hiyo wao bado wanatafuta kwamba sisi tulipofika ni wapi, umeona, na wao watupite waanze kuongea. Lakini kwa sasa walichokifanya wao kwamba sisi tushapita kule kote. Sasa sisi tuna focus kwenye klabu bingwa, sio ili hapa shirikisho tena.
Hatua mnayohitaji, malengo yenu makubwa ni kutinga hatua nusu fainali, lakini mpaka sasa hivi mnaibembeleza hiyo robo fainali, tena mnaenda kuibembeleza kesho muipate hiyo robo fainali kwanza. Hamuoni kwamba nusu fainali ishakuwa ngumu?
Hamna ndugu, hamna ndugu mtangazaji. Yanga ni klabu kubwa. Yanga ni klabu ambayo ina mipangilio mikubwa, na pili tuna viongozi ambao wanajua kucheza mechi zetu. Umeona? Yanga ilianza na pointi 1, sawa. Sasa hivi tunazungumzia pointi 7, tunataka pointi 3 na hilo swala linawezekana. Mechi iliyobaki tunacheza Benjamin Mkapa saa 10 kamili, Waarabu tunawapiga sio chini ya goli 3. Yaani ni uhakika kabisa yani. Pointi 10 tunazipata na klabu bingwa tunacheza robo finali, na focus yetu kwa mwaka huu sio tuishie robo finali kama wale upande wa pili. Sisi ni wakubwa, ili tuwaoneshe kwamba sisi ni wakubwa, inabidi tupige robo finali, tupige nusu finali na ikiwezekana hadi finali kabisa. Sio robo tu miaka 5 6, haiwezekani kitu kama hicho. Sisi ni Yanga, wale ni watoto wadogo wametoka ubavuni kwetu
Mnautamani ubingwa wa CAF.
sana, na sisi ndo klabu ya kwanza kuchukua klabu bingwa nchini Tanzania. Ni klabu ya kwanza kuzaliwa na klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika nchini Tanzania, Young African Sports Club.
Kwa kikosi gani cha kwenda kupambana na kina Al Ahly?
Una Yao, una Djigui Diarra, una Khalid Aucho.
Yeah.
Mimi napendaga kumuita sana yule jamaa, namuita Kamaviga, maana ni mtu hatari sana, anachafuka sana. Yaani na wachezaji ambao wana kiwango cha kucheza na timu yote barani Afrika na wakabato nao vizuri kabisa, yani haina tatizo lolote.
Mashabiki wa Yanga wameonekana mechi na Al Hilal walikuwa wanalalamika kutokana na kiwango cha Shadrack Isaka Boka. So hauoni kwamba
Boka kiwango chake sio kwamba walikuwa wanalalamikia. Shadrack Boka alipitia kipindi ambacho ile mechi anacheza wakati ana tukio ambalo limemkuta, lakini hata hivyo yule ni mwanajeshi, alipambana, mwisho wa siku alikaa vizuri. Ni makosa mawili tu kama sio matatu, lakini alirudi akacheza vizuri mpaka anamaliza mechi, umeona. Na leo tunavyozungumza anamaliza mechi, anachukua ubingwa, na Mwenyezi Mungu akipenda atasindikizwa, ataenda kumzika baba yake, Mungu akipenda, kwa sababu ana majonzi, baba yake amepotea. Kwa hiyo haikuwa makosa yake, alikuwa na vitu kidogo tu ambavyo vipo kichwani kwake, lakini makosa mawili ya kumtoa mchezoni, alirudi akaona mimi ni mchezaji mkubwa, akafanya kitu kizuri. Hamna shabiki ambaye anajielewa akasema bwana Shadrack Boka alicheza vibaya ile mechi. Sio kweli.
Tumpe pole kwanza. So mnaingia hiyo mechi mkiwa mna alama 7 na mpinzani wenu anaingia kwenye mechi akiwa ana alama 8, yeye akitafuta walau sare tu, lakini nyinyi mkitafuta ushindi. Hamuoni kwamba itakuwa ni ngumu hiyo?
Hamna ugumu. Sisi haya mashindano tunajua jinsi gani ya kucheza na Waarabu sisi tunaweza kokote pale. Alikuja ndugu yake alitaka sare tu, lakini sisi tulimlazimisha tukapiga goli 4.
Belouizdad
Tulipiga goli 4. Huyu ni mdogo yani sisi kwa Waarabu hawa, Waarabu wa sio Nigeria, sio.
walipoteana yapo kwa Mkapa.
Yani neno Waarabu kwanza kwetu wakifika kwetu sisi tuna hasira nao sana. Na tunajua jinsi gani ya kucheza. Wakisema wakae nyuma, wapoteze muda, sisi tunataka mpira tu.
Sawa, tutachukua mpira sawa. Wakati wanazubaika zubaika na marefa, sisi tunachukua mpira tunaenda kufanya kazi, tunarudi kati. Sawa, wao watacheza, watapoteza muda, sisi tutakuwa kwao. Tukichukua mpira goli, tunarudi tunacheza. Wao watasubiri sare, sisi wakati tunataka magoli. Sisi wanasubiri sare, sisi tunataka magoli. Hatuna muda wa kupoteza.
Tukutane.
Tukutane kwa Mkapa.
Eh bwana, shukrani.
Tukutane kwa Mkapa.